Mwangu.
Amen.
Toka nimeanza kuumwa na muda wa miaka 8, niliweza kukutana na baba. Nilivyokuja kukutana na baba akanifanyia maombi.
Baba gani?
Baba Nabii Jacob Mwamba.
Hiyo miaka 8 ulikuwa unaumwa nini kichoko kinakusumbua?
Nilikuwa naumwa, nilipooza, miguu ilivimba na nilipooza upande mmoja. Kazi zote nilikuwa siwezi kufanya kwa muda wa miaka 8.
Kwa muda wote wa miaka 8.
Ndiyo.
Ehe, baada sasa ya kukuombea, nini kilitokea kwako mtu ambaye umepooza ndani ya miaka 8?
Kwa hiyo baba alivyoniombea uzima mimi nimeupokea, ila nilivyoupokea ule uzima mwezi wa 3,
Umeupokea, maana yake saa hizi unafanya nini na nini, vitu vya kwanza ambavyo ulikuwa huwezi kufanya
saizi nafanya kazi zote za nyumbani, za shambani, zote nafanya.
ambazo mara ya kwanza ulikuwa huwezi? Piga makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Ndiyo. Shuhuda ya pili, miaka 8 hiyo ya mateso sijawahi kupata matumizi ya mwezi kama mwanamke. Kwa hiyo nikakaa mwezi wa 4 mwaka juzi, mwezi wa 5 ilivyofika ile tarehe nikaona muujiza wa Baba Nabii Jacob Mwamba, nikapata matumizi. Nilivyopata yale matumizi mwezi wa 5 mwaka juzi, sikuamini kama ni kweli Baba Nabii huu mwili ameweza kunifanyia operation na mpaka niko hivi. Kwa hiyo nikasema basi nikae kwanza nijitazamie, japo miaka 2 huenda inaweza ikakata. Manake nilikuwa nimeteseka kwa muda mrefu na dawa nimetumia nyingi za hospitalini na mitishamba. Kwa hiyo nikajiwekea matazamio ndani ya miaka 2, na ndio maana leo nimefika mahali hapa kutoa shuhuda. Naona hiki kitu kimekuwa endelevu kwa jina la Yesu.
Ushazunguka sana kwa waganga wa kienyeji ulienda, si ndio?
Ndiyo, mpaka kwa wachungaji mimi nimefika, na wako wachungaji wengine Songea mjini ambao waliweza kuniombea na baadaye wakashindwa. Ila kuna mchungaji mmoja huyo alishawahi kuniombea wakati nateseka.
Ndio.
Baadaye mateso yangu akasikia sasa yamehamia kwenye mwili wake, alafu akanitamkia hii homa inabidi ukawaambia wazazi wako waende wakashughulike. Kwa Songea hii hapa waganga wote mimi nimemaliza mpaka hospitali, lakini bila mafanikio. Kama hospitalini, kila hospitali nayoingia napata vipimo, naambiwa sina homa, huku mtu nateseka.
Walikwambiaje hospitali?
Nikatoka nje kuzunguka kwa waganga nao wakashindwa. Nikasema basi niende Songea mjini, maana kuna ndugu yangu alikuwa anakaa kule, akanichukua akasema twende nikupeleke makanisani kwa ajili ya maombi.
Ndio. Ndio.
Lakini tulivyokuwa tunaenda kanisani, wachungaji wananiombea, lakini baadaye mafanikio siyaoni.
Sio kwamba walikuwa hawana Mungu hao wachungaji, wana Mungu, ila Mungu alitaka tatizo lake lifunguliwe kwenye madhabahu ya Nabii Jacob Mwamba.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu wa Nabii Jacob Mwamba kwa matendo makuu aliyonitendea. Yaani Baba Nabii kazi aliyoifanya kwenye mwili wangu ni kazi kubwa, maana misuli yote ya mwili mimi ilikufa, ila Baba Nabii ndo amenifufua upya kwenye madhabahu hii. Walioteseka kama mimi, mimi ninachoweza kuwashauri wawe na imani, na hasa kama umeweza kusikia kwa mtumishi Nabii Jacob Mwamba, huyu ndio mtumishi ambaye yuko sahihi kwa kila mtu, atamsaidia tena kwa imani.
Ndio. Amen.
Baba Nabii hachagui wala angalii uko vipi. Kwanza kwa hali niliyokuwa nayo mimi na mapokezi aliyonipokea baba, mimi sikutegemea.
Ndio.
Namshukuru baba na upendo wa ajabu, upendo wake anao wa rohoni na wa mwilini.
Amen.
Namshukuru.
Natoka kijiji cha Nakauga, mtaa wa Mgoa.
Ndio.
Ndio.
Huyu aliyokuwa anashuhudia hapa ni nani kwako?
Huyu ni mtoto wangu mwenyewe wa kuzaa mimi mwenyewe.
Wakuzaa wewe mwenyewe.
Ndiyo, nimehangaika naye sana kama alivyoeleza hapa, ni hivyo hivyo.
Tuambie hiyo miaka 8 ambaye ameteseka hapa, ulikuwa unahangaika naye kama mama mzazi, ulichukua hatua gani kama mama mzazi?
Mimi nilichukua hatua ya kumshughulikia kwa waganga wa hospitali mpaka kwa walokole, lakini ilishindikana.
Hospitali ambayo umewahi kwenda kwa ajili ya kuhangaika juu ya huyu mtoto?
Hapa Peramiho nimeenda mpaka mjini mkoani, nimeenda naye, nimetoka kwa waganga wa kienyeji mpaka mashehe, mwili wake wameushughulikia, lakini ilishindikana.
Ndio. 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 Ndio.
Nilipomwambia twende kwa baba nabii, alipofika hapa, kila asubuhi akiamka maendeleo yanaendelea mazuri, uvimbe unapungua.
Ndio.
Kila anapolala akiamka uvimbe unapungua. Mwisho wake nikaona ule uvimbe wote umehama. Ulipohama ule uvimbe, akaanza sasa mazoezi kutembea, anguki, alikuwa anatembea vizuri.
Ndio.
Alipopata maombi hapa, alipofika nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikaona mwenzangu saa 12 ya jioni kikaanza kikohozi, anakohoa akitema hivi anatema damu.
Ndio.
Naona sasa madamu yale sasa yanamwagika mengi, anayetapika yale. Nikamuingiza ndani, nikachukua dishi, nikakinga dishi ile, tapikia hapo, tapika kwenye dishi kule, tapika, mabonge ya damu mengine yameganda kama yamepashwa vile.
Yaani mkono unatoka uchawi ambao upo ndani yake. Jamani, mbona makofi sioni?
Nikaamua kwenda kumchukua wifi, nikamchukua kwa mdogo mwenzangu, mje mnishuhudie hapa leo, mwanangu ananiacha mwenzenu, muangalie mambo yanatoka wapi.
Ndio. Ndio.
Basi alipoendelea kutapika, akatapika mpaka kufikia saa 5 za usiku, nikaona zile damu zinaanza kukata, zinakuja za maji maji, mapande yale hayatoki.
Ndio.
Ilipofika saa 6 akakata kutapika zile damu, mwisho akamchukua usingizi.
Ndio.
Alipolala, mimi sikulala, nimekaa, nikamuita Krista, anaitika, mama ulale, mimi mzima penye hapo nimeshapata uzima, usihangaike. Kwa kweli mimi sikuwa na imani, sikuwa na imani yoyote, nimekaa natetemeka, kwa sababu hapa nilipo nilizaa watoto watatu, wawili wametoka, amebaki peke yake.
Ndio. Ina maana amekufa.
Roho iliniuma vibaya, hata hivi ninapotoa ushuhuda roho inaniuma.
Unasema nilichelewa wapi?
Hivi mpaka leo baba nabii ungeacha wewe kunisaidia, mpaka leo ningekuwa peke yangu, mpaka leo ningekuwa peke yangu.
Na hao wengine nisingefika.
Homa hiyo ilimpata wakati mtoto wake bado mdogo sana, ana mwaka 1 na miezi 2.
Ndio.
Kumlea ni mtoto na yeye mwenyewe kumlea. Mwanaume mimi mwenyewe, mwanamke mimi mwenyewe, sina msaada, peke yangu.
Ndio.
Alipomaliza pale kutapika, kulala, kuamka asubuhi sasa akaanza tena kujinyonga nyonga, mimi nini?
Ndio.
Anasema tumbo halijakaa vizuri. Akakimbia kwenda chooni kwenda kujisaidia. Alipoenda chooni kwenda kujisaidia, akamwaga tu choo ile kubwa ile, akaharisha. Alipoharisha na yeye akashtuka, hiki nini? Akaniita, mama,